Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ikiwa leo ni Septemba 16 ya mwaka 2020, zimetufikia taarifa ambazo sio za kufurahisha kutoka jeshi letu la polisi Tanzania. Taarifa hizi tunaweza sema sio nzuri, kwani ni za majonzi na huzuni kwa jeshi la polisi kwa Tanzania, lakini pia kwa ndugu, jamaa na marafiki. Taarifa hizo ni za kuondokewa na aliyewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, ACP Jonathan Shana, ambaye amefahamika na wengi kwani mara nyingi alikuwa akiongea na vyombo vya habari kama likitokea jambo kule Arusha. Lakini pia Shana alikuwa ni afisa mnadhimu wa chuo cha CCP Moshi. Baada ya taarifa za kifo chake kusambaa, wengi wametaka kujua nini sababu hasa iliyopelekea kifo chake, ambapo sisi kama Limo Media kazi yetu ni kukuletea wewe yale yote yanayotokea. Taarifa kamili ni kwamba Jonathan Shana ambaye alikuwa mkuu wa polisi Arusha na afisa mnadhimu wa chuo cha CCP amefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 16 mwaka 2020. Shana amefariki dunia akiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambako alikuwa akipatiwa matibabu, na mkuu wa kitengo cha mawasiliano hospitalini hapo Muhimbili, Aminieli Aligaesha, amethibitisha kifo cha Shana. Aminieli amesema ni kweli Jonathan Shana amefariki usiku wa Septemba 16 hospitalini hapo ambapo alikuwa amelazwa kwa siku 21. Amesema pia kati ya siku hizo 21 Shana alizokuwa amelazwa hospitalini hapo alizidiwa na kuwekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, yaani ICU, kwa siku 3. Shana alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kiafya ambayo ndiyo yaliyopelekea kifo chake. Akaunti ya jeshi la polisi nchini linaloongozwa na mkuu wa jeshi hilo hapa nchini IGP ametangaza kifo cha Shana pamoja na kutoa pole.
Siro
Shana atakumbukwa kwa mengi, hasa kwa utendaji wake wa kazi kwenye jeshi la polisi. Sisi tunasema Mungu amuweke sehemu sahihi.
Mungu.
Na wewe waweza andika lolote hapo chini juu ya msiba huu. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Jupsa wa hapa Limo Media. Asante.
Ni kweli kamishna msaidizi wa polisi Jonathan Shana amefariki dunia usiku wa leo majira ya saa 6 usiku katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taratibu zingine za mazishi zitaendelea kufanywa na jeshi la polisi wakishirikiana na wanandugu, na baada ya taratibu hizo kukamilika tutaendelea kupeana taarifa kadri zitakavyohitajika. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.